Pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda, nanyi pia, nanyi pia mpendane. Kwa ni jambo la Mungu hili. Jambo la pili ni mwaka wa kazi 2025. Ni wasihi wana Mtakuja, mafanikio ambayo mmeyapata kwa mwaka 2024, leo mnaposherehekea mafanikio ya mwaka mzima na kufungua mwaka mwingine, nendeni mkaendeleze ufanisi kwenye maeneo yote, ili mwaka 2025 uwe ni mwaka pia wa kishindo kwenye maeneo yenu. Na mimi ni kuahidi Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa kipindi chote ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan ataendelea kunikopesha imani yake kwenye ardhi hii, nitaendelea kuwa karibu na kata ya Mtakuja ili agenda za maendeleo ziweze kufikiwa na kukamilika kwenye maeneo yetu. Tatu na mwisho, nimeona leo chama na serikali wakiwa wamekaa pamoja. Kumekucha, kumekucha. Naomba ndugu Mstahiki Meya, naomba sasa nijigeuze kuwa mjumbe wa kamati ya maadili. Sasa watu wamekaa sawa. Muunganiko huu wa chama na serikali umenipa raha. Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watumishi nimeona wana furaha na chama, chama kina furaha na watumishi. Kuna maeneo mengine watu wanataka waishi kwa uadui. Unanijua mimi nani? Tunakujua ndio, marehemu mtarajiwa, unajulikana. Hizi kauli za unanijua mimi nani? Ni marehemu mtarajiwa tu. Wajibu tulio nao ni kuishi kwa upendo, kuishi kwa umoja, kuishi kwa mshikamano. Kwa hiyo ushirikiano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa chama na serikali uendelezeni. Mkifanya hivyo, mafanikio ya serikali mtayapata na mafanikio ya chama pia mtayapata. Na kwa namna ambavyo Mstahiki Meya umeanzisha jambo hili, mimi nataka niwaombee watumishi hawa wa kwenye kata yako jambo jingine. Siku sio nyingi, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaweza kupata nafasi ya kwenda kuzindua mradi mkubwa wa kimkakati wa daraja lile la Kigongo Busisi. Sasa mimi nataka nikushauri kwa upendo ulionao, timu hii inayokupa mafanikio, siku ya uzinduzi katika kata 122, kata ya Mtakuja iwe ni ya peke yake, wapeleke watumishi wakashuhudie zoezi. Jamani, hapo vipi? Safari ya kutafuta magari na mimi nitakuchangia milioni 1 ili upate nguvu. Alafu watu wa Mtakuja mnisahau siku hiyo ya safari. Ninaamini ukifanya hivyo watu wataona maono haya makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo yanachagizwa bungeni na waheshimiwa wabunge akiwemo Mheshimiwa Kanyasu na ninyi waheshimiwa madiwani na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wachukue watumishi wakashuhudie pale Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anafanya uzinduzi wa mradi wa kimkakati. Itakuwa ni kata ya pekee kufanya hivyo. Sherehe oye! Kwa hili ambalo tumeliona leo, mimi kwa nafasi yangu ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amenikasimisha kwenye kipande hiki cha ardhi, ninazo kata 50 za kuzisimamia, lakini kata ya Mtakuja ni ya pekee yake. Hongera sana tena sana. Shikilia.
Hapo hapo njoo na maono ya kuleta umoja. Dasi wetu mama mtumishi wa Mungu amesema hapo. Ukisoma Zaburi ya 133, na ili upate raha ya hiyo Zaburi ya 133, nenda mstari wa kwanza mpaka wa tatu uone Mungu anavyoeleza jinsi ilivyo vema na yenye kupendeza ndugu wakae pamoja. Wanasema ni kama mafuta yanayoshuka kwenye ndevu. Inaendelea. Zimeanza kuja tena au wanakuja kuchukua zilizo? Safi kabisa, unaongezewa hela hapo.